Block 89.
You and V, man, we love you guys. Mziki wise, you're doing very good.
Asante.
And man, is there a possibility for you to kufanya collab pamoja?
Shukran.
I'm tired.
Yeah, inakuja nyimbo itakuwa inaitwa Expensive.
Hey.
Expensive.
Expensive.
Yeah.
Yes. Cash madam, expensive.
Okay.
Mule mule tunatembea.
Yeah, Expensive, na hiyo pia ndo jina ya EP yake.
EP yake nimeona on
Yeah.
So,
Okay.
Instagram, that why nilikuwa surprised.
yeah. So nyimbo yetu kwa pamoja itakuwa inaitwa
Nice.
One time. Hivi this is Leah, swali lako lilijibiwa vizuri?
Expensive.
Ngoja kwanza, nilikuwa hata sijalimaliza.
Aha.
Sijui unanielewa.
Sorry, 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 sorry.
Hiyo ni moja kati ya picha ambazo ni moja sio ni moja, ndo picha yako ambayo
Yeah.
Pekee Instagram.
inaongoza kwa likes na comments. Unaelewa?
Wow.
Mi nataka kujua hiyo ilikufundisha nini au uliona nini kwenye hiyo?
Yeah. Mnanitafutia ugomvi.
Ah, ndo tunaenda huko.
Anyway, sijui hata nijibuje. Nahisi ni kitu ambacho waliona kwamba ehe, sasa tumempata leo, kuna chochote kitu. Unajua ile Mimi Mars leo nguo ni cause kusema kweli najitahidi sana kuepukana na scandals na vitu zinazotokea huko nini.
Okay. For sure.
So I think walipopata ile moja wakaona okay, why not?
Haukuona kwamba labda ndo inaweza ikawa hivi vitu vya kuzungumziwa sana mitandaoni inaweza ikawa ni moja kati ya njia ambayo inamsogeza msanii labda, kwa sababu ulipata likes nyingi sana ndugu yangu na followers waliongezeka pia.
Yeah, dear. Ewa.
Came for the camel toe.
You know. Lakini sijui, mi ningependa kama ni kitu cha kunisogeza mbele kiwe kinahusiana na mziki wangu au kazi yangu.
Yeah.
Sio kwa sababu ni wardrobe malfunction iliyotokea kwenye social media.
Malfunction.
Block 89.